Maisha yakawa yameendelea, taratibu za ndoa zinaendelea, yeye anaendelea na mafunzo, mimi naendelea na nini huku, kila kitu kinaendelea. Tumeandikisha ndoa, tufike mwezi wa 6, tukaambiwa lazima mkae miezi mitatu, kwa hiyo ikapelekwa mpaka mwezi wa 8 tarehe 13. Mwezi wa 8 ndio ilikuwa tufunge ndoa. Kila kitu kinaendelea kama kawaida. Lakini hela ya mahari bado haijakamilika. Mimi nikamwambia tuendelee na vitu vingine, ile hela itakamilika tu. Mambo yakaendelea. Haya, kaka kuna kazi za sensa, mimi nikaomba, niliombea huku huku Katavi, nikaitwa nikaja. Nilipokuja bahati mbaya nikachelewa interview, nikawa nimekosa. Siku napanga kuondoka jana. Sema twende tukamsalimie baba, alikuwa amelazwa Muhimbili amerudi, kaambia sawa. Tukatoka tukaenda mpaka kwa babake. Jioni pale tukafika tukamsalimia, tukatoka. Bahati mbaya nyumba alikuwa anakaa pale ikawa imefungwa, funguo hazipo, baadhi ya funguo ya vyumba hazipo, kwa hiyo ikashindikana kulala pale, ikabidi tukalale lodge. Tukaenda kulala lodge sasa. Usiku hapo tumefika, yaani kanunua chakula, tumekula, tunalala. Tumeoga, tunalala. Nikamwambia mimi usingizi sina kabisa. Sasa hiyo saa 5 akachukua simu yangu, anacheza chezea. Ambia wewe mbona ulali? Nikamwambia usingizi hamna. Sekeseke ndo likaanzia hapo. Wewe mwanaume ni mjinga sana. Una mawazo sana, mawazo ya kijinga. Yaani hapo unaniwazia mimi labda sijui nilikuwa nimepanga kuja kuna mwanaume sijui nini nini, kwa sababu mwanzo sikukutaarifu lakini nimekutaarifu tu ghafla sijui nini nini. Kwa hiyo unawaza mambo ya kijinga jinga. Nikamwambia hapana, mbona mimi siwazi hivyo? Wewe una akili za kitoto sana. Wewe ni mtoto, una mambo ya kisichana. Na ndio maana Deus ananiambiaga. Karudi habari ya Deus kaingia hapa. Deus ananiambiaga una mambo ya kike. Anakushangaa, wewe ni mwanaume gani? Una mambo ya kike sana. Unafuatilia fuatilia sana mwanamke wako. Una wivu sana na mwanamke wako. Haya ni mambo ya kike. Tuliza akili hiyo. Ambia Lucy, mbona unanikashifu hivyo alafu tena unanikashifu kwa kupitia mtu ambaye lina nini? Akanambia mimi sasa hizi nawasiliana na Deus vizuri tu. Na tumerudi upya. Tena yupo hapa hapa. Yupo hapa hapa Sumbawanga, sababu tulikuwa tumeenda babake yuko Sumbawanga. Yuko hapa hapa Sumbawanga. Siku yoyote muda wowote nikihitaji kuonana naye mimi namuona. Naye ameshaniomba nionane naye. Ni swala tu na mimi kuamua siku gani na siku gani naenda. Kwa hiyo huwezi tena kunizuia. Wakati yuko Bukoba ilikuwa ni ngumu. Sasa hizi huwezi kunizuia. Ambia Lucy, maneno gani hayo? Lucy akawa mkali. Wewe, kaambia shida, Lucy, mimi ndo nakosa usingizi. Wewe inakuuma nini? Wewe ni mjinga sana, una mawazo ya kitoto. Una akili ya kitoto, hujakuwa. Huna mipango. Mimi nampenda sana Deus, namkubali sana Deus. Kwa sababu gani? Ana mawazo ya kikubwa, ana mipango mizuri, ana malengo mazuri. Angalia, ameshapandishwa cheo saa hizi, huku huku ni boss. Kwa hiyo nakuwa naye karibu, najua na mimi nitafaidi muda sio mrefu. Nitafaidi tu, nitapata kitengo, atanichukua, nifanye kazi pale. Nikamwambia kwa hiyo Lucy, kumbe wewe huyu Deus target yako ni hiyo. Nikamwambia sio hiyo, wewe huna akili. Ai, ai, ai. Mimi hasira zikawa zinanizidi. Sababu kila muda ananiambia huna akili, akili za kitoto, huna mipango. Hasira zinanizidi. Hasira zinanizidi. Akanambia hata huyu Teddy, wewe umekuja kuniharibia mambo yangu. Mimi huyu nimeanza naye vizuri tu. Lengo langu mimi nipate TV. Nataka ninunue TV kubwa. Kwa hiyo nimeanza naye vizuri, ili afanye nini? Ninunue TV kwake. Wewe unaweza kunipa mimi hata 500,000 ninunue TV. Yule ananipa TV ya milioni na nusu. Mimi nampa 300,000 tu. Lakini unataka kuniharibia. Unataka kuniharibia na nakwambia weekend hii lazima nikalale naye. Ai. Sasa pale ndio tukaanza vurugu. Ambia kwamba weekend hii inayokuja lazima akalale na nani? Na Teddy ili apewe nini? TV. Hapo ndio tukaanza kukutana. Tukavutana, tukavutana, ugomvi, ugomvi. Hivi vile, hivi vile, hivi vile, hivi vile, hivi vile, hivi vile. Hapo palikuwa pameelekea kuelekea saa 11 na kitu. Tukavutana sana. Ugomvi hivi vile, hivi vile, hivi vile. Tukagombana sana, tukagombana sana. Kwa hiyo kimetokea kilichotokea. Sikudhamiria, sikupanga, kwa sababu tulikuja kwa amani kabisa. Na tukafanya shopping ya mtoto. Wakati tumefika Sumbawanga, tulipita sehemu tukakuta kuna nguo, kuna viatu vya watoto vizuri, tukanunua, tuna furaha. Tukamnunulia na begi mtoto zuri, na mimi nikanunua viatu, tuna furaha, tumefanya shopping nzuri, tuna malengo mazuri na mtoto wetu, lakini yeye tu ameona shida kwamba mimi sasa hivi namnyima fursa ya kukutana na wanaume, kwa sababu inawezekana safari ya kuja Sumbawanga alipanga, lakini alipanga aje kuonana na Deus. Huyu Deus ambaye sasa hivi ni mfanyakazi wa halmashauri ya Sumbawanga.
Ndio ametuvuruga, ndio amesababisha yote haya, ndio chanzo cha mambo yote haya, kwa sababu jina lake lilipotajwa tu pale kwenye ule mzozo, mimi nikaambiwa sina akili, Deus ana akili. Sina pesa, Deus ana hela. Na akili za kitoto, Deus ana akili za kikubwa. Na mipango mizuri, Deus, mimi sina mipango mizuri, Deus ana mipango mizuri. Kila kitu nalinganishwa na Deus, Deus, Deus. Na huyu Deus nisha kuongea naye. Nikamwambia, huyu mwanamke wangu mimi nimepita naye njia ngumu sana, naomba utupe nafasi. Mara ya kwanza alikubali. Baadaye akarudi tena. Akaniambia mwanamke wako ananipenda sana, ananitafuta tu, na nitakuwa namla siku yote ninayotaka mimi, hautanipangia mimi, sitamtafuta, anatafuta mwenyewe. Na kweli alipokuja Lucy alimtafuta, Lucy ndo alimtafuta, na akaniambia amenitafuta, mkeo kanitafuta, na tunaendelea na mapenzi. Umeona? So hiyo ikawa ni kitu cha fujo sana. Kwa hiyo yaliyotokea haya yamesababishwa na hawa watu.